Neno la mashahidi wawili au watatu.
Mwaonaje?
Waonaje?
Haitupasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule?
Ehe, maanake faida au madhara ya kwanza, wewe ambaye unaitumia, cha kwanza hutakiwi kudharau, lakini unatakiwa ujue sheria ya Mungu inasemaje. Watu wengi huwa tuna tabia, na ndio maana juzi nilianza kufundisha ile juzi juu ya mpende jirani yako kama nini. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura nani, waraka wa Yohana, samahani, waraka wa Yohana ile sura ya kwanza, waraka wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Msoma hapo. Na ndio maana nataka ujue faida na hasara au madhara. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Hebu some hiyo waraka. Changamka. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11.
Neno la Mungu linasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki
Ndio. Tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki
hata atuondolee dhambi zetu
hata atuondolee dhambi zetu
na kutusafisha udhalimu wote.
na kutusafisha na udhalimu wote.
Tukisema kwamba hatukutenda dhambi,
Tukisema ya kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya kwamba yeye Mungu ni mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
Umemaliza mpaka mstari wa 11? Kaka,
Mstari, watoto wangu wadogo,
huyo ni mstari wa ngapi?
mstari wa 10 ndio imeishia. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twajidanganya,
Tunajichanganya wenyewe.
twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
Wala neno lake halimo. Na ndio maana nataka niseme wa Kristo, hakuna kitu kibaya kama kutokuungama dhambi, lakini na kuenenda katika sheria na mausia ya Mungu. Watu wengi tunadanganyana danganyana hapo. Nenda nani? Aha, nenda sura ya pili mstari wa 9 hiyo. Sura ya pili, samahani hiyo. Ongeza hiyo.
Sura ya 2 mstari wa 9.
Ndio.
Yeye asemaye kwamba yuko nuruni,
Yeye asemaye kwamba yuko nuruni
naye amchukia ndugu yake,
naye amchukia ndugu yake
yumo gizani hata sasa.
yuko gizani hata sasa. Hebu muulize jirani yako, wewe unamchukia ndugu yako au jirani yako unamchukia? Kama unamchukia uko gizani hata, uko gizani hata. Maanake unajifanya wewe ni Mkristo, unaenda kanisani, maanake unaenda nuruni, lakini unamchukia jirani yako, unamchukia rafiki yako, unamchukia ndugu yako, unamchukia ambaye mnafanya naye kazi ofisini. Wewe uko gizani. Na ndio maana toka juzi tulikuwa tunazungumza kwa habari, ili wewe usidhurike na ili wewe uweze kutumia hii damu, lazima wewe uwe safi, uwe safi kabisa, manake uwe safe, manake kusiwepo na wao lolote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ehe, malizia huo mstari.
Mstari wa 10. Yeye ampendaye ndugu yake
Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru,
akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
wala ndani yake hamna nini. Hebu muulize jirani yako, una kitu kinakukwaza? Unataka kutumia damu ya Yesu? Hicho kinaweza kikakukwaza. Haleluya. Malizia mstari wa 11.
Bali yeye amchukiaye ndugu yake
Bali yeye achukiaye ndugu yake yu katika giza,
yu katika giza, tena anakwenda katika giza,
tena anakwenda katika
wala hajui aendako,
wala hajui aendako,
kwa sababu giza limempofusha.
kwa sababu giza imempofusha macho. Haleluya. Hebu muulize jirani yako, una macho? Inawezekana kama unayo ukaona hilo na ukajua. Umeona hilo ka? Tuko hapa ili nikufundishe uwe na macho. Uwe na nini? Macho. Ogopa sana kumchukia mtu. Ogopa sana kukaa na chuki na mtu. Manake hii damu haikuruhusu kwenda kutumia. Na ndio maana mahali pengine anasema kwa kuwa mimi ni mtakatifu, waambie na wao wawe nini?
Wakristo wengi tunatamani mambo makubwa, lakini unayatamanije wakati wewe mwenyewe huko vizuri? Unatamani kuona. Kwa hiyo Mungu akitizama, unataka adhibu wanaocheza na maisha yako. Sasa wanapotaka uadhibu, yeye akikutizama wewe, wewe ni wa kuadhibiwa. Kwa hiyo anapiga mahesabu, anaona, wacha niache. Wacha nifanyeje? Wacha nifanyeje?
Niache.
Niache bwana. Huyu ndio ananiambia. Mbona huyu jamaa jana akatoka kumfanyia jirani yake hivi? Yeye mwenyewe haelewani na ndugu yake, haelewani na jirani yake. Wao waongee vizuri. Na ndio maana mimi aisee, ukifika mtaani kwangu, hata kama angekuwa ni wa imani ya pili, nitaongea naye vizuri. Nitaongea naye nini?
Vizuri.
Vizuri. Huwezi kukuta na ukinifanyia jambo aisee, saa nyingine nitakuja nikuombe mimi msamaha. Wewe ndio utakuwa kuniomba msamaha, nitakuomba mimi msamaha. Lakini kinachofuata nyuma utakuja kuniambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ndugu mmoja siku moja alinifanyia uhuni. Na siku hiyo alikuwa anafanya ujinga. Nikamwambia mdogo wangu, kitu unachofanya sio. Akaniambia kwani unafanya nini? Nikamwambia unachofanya sio. Unachofanya
Sio.
Akatafuta na kila mbinu na kila njia. Akatafuta na kundi lake waje wanipige. Nikamwambia mna shida. Kumbe wameshanitarget njiani ili wanikamate. Wanidunde, wako watatu. Anasema siku hiyo yeye mwenyewe alinipigia simu akaniambia, una Mungu wewe na huyo Mungu uliye naye usimwache. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia tulishakutarget mjini tukupige. Ulipopotea mbele yetu sisi hatujui. Nikamuuliza kwa mdogo wangu nimekosa nini? Asema basi tu unafuatilia fuatilia mambo yangu. Nimekuonya. Nikamwambia basi asante. Na mimi nashukuru kwa kunipa taarifa. Niko kwenye daladala. Niko Maironi naenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamwambia Mungu, kaa. Mungu hivi napigwa kwa sababu gani? Nimefanya kosa gani? Nikaingia chumbani. Nilikuwa mama mmoja, nikamwambia ngoja niingie ndani niombe. Ngoja niingie ndani. Nikaingia ndani nikajifungia. Nikamwambia Mungu nataka kupigwa na mimi si kosa langu. Mungu, kama kuna mahali nimekosa naomba rehema. Lakini kama sijakosa, Mungu ulisema utapigana nao wanaopigana nami, utapigana nao wanaoteta nami. Sasa utachukua ngao yako na kibao chako uwapige. Sasa Mungu, ninaachilia damu yako, ninaachilia ile damu iende ikafanye hukumu. Kilichotokea, najua ni Yesu. Baadaye niliogopa mimi mwenyewe. Niliogopa. Nachotaka kuambia ni nini? Ukiwa safi, huna wala mtu, usiogope kumkemea mtu, usiogope kumwambia mtu ukweli, lakini usiwe na vita na mtu, hata kama anakufanyia ovu kiasi gani, samehe, achia, nenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibrania 12:29, maliza hapo, twende tukaombe.
Waebrania 12:29.
Ndio.
Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Maana Mungu wetu ni moto.
Ulao.
Yaani imeishia hapo. Huo huo unaga nyongeza. Mungu wetu ni moto. Kama Mungu wetu ni moto ulao, damu yake. Eti kama Mungu wetu ni moto ulao, damu yake. Mbona jibu eti wa Kristo? Kama Mungu wetu ni moto ulao, damu yake ni moto, ni moto. Hii. Kwa nini? Kwa sababu hii damu imetoka ndani ya Yesu. Yeye Yesu ni moto. Kama Yesu ni moto ulao, damu yake. Kwa hiyo jua namna ya kuitumia, kwamba unaitumia kama moto. Ndio maana saa nyingine tukiwa tunasema tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia moto, tunaachilia damu ya Yesu, moto, moto. Mapepo anasema tunaokoa. Hivyo hivyo na wachawi ndivyo wanavyokuwa. Mama mmoja mkono juzi mtoto wake akanipigia simu nikiwa hapa. Nikamwambia niko kwenye, naomba unipigie. Yule mama na mimi nilimfahamu hivi. Alikuwa na binti yake alikuwa amelazwa Mirembe.
Ame nani? Amefumba. Ila mdomo uko wazi. Mdomo uko wazi. Siku 5 dripu inaenda kwa sekunde 35 inatoka tone moja. Umeona? Sasa yule binti, mama mmoja ambaye nilikuwa nimemwombea na yeye ni jirani, akaambia kuna mtumishi alikuja kwangu, tafadhali naomba niwaunganishe naye. Sasa nilipoenda pale, babake yule binti ni mstaafu wa bunge na mume wake alikuwepo. Sasa tulipoanza kuomba, nikamwambia jamani, wakati tunasoma neno, huyu binti ni mzima. Ananiambia babake akaniangalia. Alafu siku hiyo bahati mbaya nilikuwa nimevaa pensi. Pensi kabisa la jinsi, alafu na raba simple, nimevaa na socks. Nilikuwa nimeenda kuangalia kazi cha huko. Nikatoka nikapita mjini nikala, nikasema niende Mirembe, nimebeba na chupa langu la maji la lita 1.5. Nilipofika wakasema jamani, muuni huyu. Huyu ni muuni kwanza amevaa pensi, amevaa, nilikuwa nimevaa na t-shirt fulani hivi kama nataka kuwa kijivu kwenda kwa uso. Nifika pale nikamtizama, nikamwambia huyu ni mzima. Wakaniangalia wakasema huyu jamani ni kichaa. Huyu kichaa. Hapo kwanza mbona anaonekana kama chali chali. Naambia sawa, hamna shida. Huyu ni mzima. Tupaanza kuomba. Baba yake na yule mume wake anasema, wakaitana pembeni wakaanza kuzungumza. Unajua yule mama ni Mmeru, ndugu yao na yule jamaa. Akaenda akakamata mume wake akatoa nje. Akakamata mke wake toa nje. Ambia mtumishi atuombe. Tukakaa piga piga, yule mtoto akaanza kutapika. Atapika atapika mavitu mazito, maneno yanavutika mazito. Toa, akatoa, akatoa. Tapika, Mungu akaniambia weka kidole chako kwenye ulimi wake. Nikaweka, akatapika, akatapika, akatapika. Nikamwambia basi, yatosha. Atasema. Nikamwambia huyu atazungumza. Nikaita mume wake, nikamwambia njoo. Huyu ni mke wako. Atazungumza. Kile atakachozungumza, nyie kitu zenu. Kuna kitu atazungumza. Maana kuna mtu alimfanyia, yuko mtu amemfanyia. Basi nimeondoka. Nimeondoka pale. Nimerudi nyumbani. Nikakaa ilikuwa siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nikarudi. Sasa hapo ameshainuka, anatembea, anaongea kwa shida, lakini bado hajamruhusu kula, hajaanza kula. Nikafika pale nikamwambia sikiliza, sasa hizi ninachoomba nacho ni hizi kuta na hiki kitanda, hivi vyuma vimwachie aende nyumbani. Nimemaliza kuomba, akatoka nje kabisa. Ameenda nje, wakamnyosha kikombe cha uji. Lakini nikamwambia huyu aliyefanya hivi, huyu aliyefanya hivi atabaki salama. Wakati unaona tunaongea pale, wale walikuwa wametoka ofisini kwao, wakaja pale wanalia, wakasema wewe mtumishi, wewe ni nabii. Nikamwambia hapana, sio nabii. Anasema huyu aliyefanya hivi ni bosi wake. Amepewa barua ya kusimamishwa kazi. Muda si mrefu tumetoka ofisini. Kabisa. Nikamwambia basi kama ametolewa kazi, sio tu amesimamishwa, huyo anatakiwa afukuzwe kabisa. Kama alikuwa amefanya, kumbe alikuwa amemtizama akaona huyu binti kwa spidi anaenda naye atakuja kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo kwa sababu ngoja nimzime mapema. Sikiliza hiki akizimu. Mwaka jana amejifungua mtoto yule binti wa kiume. Sasa mdogo wake ndio yuko Dar es Salaam, juzi alikuwa amenipigia. Sasa yule mama tulikuwa tunaomba naye. Kumbe huko ndani kwake na kwenyewe kuna mzizi. Mko wake ni mchawi. Sasa yule mama akiingia kwenye maombi, yule mama anamwambia unajua wewe unaniroga. Mama mkwe anamwambia unaniroga. Sasa mtoto wake anamwambia sikiliza, wewe mama sikiliza. Huyu anakuroga kwa nini? Wewe ndio unamroga huyu. Wewe ndio unamroga huyu. Sasa akaja mwaka jana kwenye maombi. Amechanjwa, yule mama amechanjwa, unajua amechanjwa. Amechanjwa kweli kweli, nikasema no. Haiwezekani. Nikamwambia tunafanya maombi. Tumpeleke au tusimpeleke? Asema mtumishi, tumhamishe tu nyumbani kwako, asikae nyumbani kwako. Nikamwambia kwa sababu tunamhamisha. Bwana asifiwe. Tulipokuwa ghafla akasema sirudi tena hapa.
Salimia kwa mtoto wako. Akasema sirudi tena hapo. Kuanzia leo mimi nitakaa huko, usirudi tena. Kama alihama huyu, nani anataka ahamishwe? Kama umemwonea huruma sana atahamishwa. Lakini kama tukiamua tuonane paradiso, tuonane. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaimba pambe fulani, tuonane paradiso. Nani akwambia paradiso kunaenda kila kitu? Tunafikiri kila kitu kinaenda paradiso. Vingine haviingii. Vile na machafu eti aende paradiso. Wewe tunaimba tu na wachungaji wakati wanazika wanasema fulani fulani. Ulitoka udongo kwa mavumbi kwa siku ya mwisho Bwana wetu atafanya atakutoa, si ndio? Sio kila kitu Mungu anatoa ni basi tu, ni neema ya Mungu. Ni kwa sababu tu imeshaandikwa. Sasa utafanyaje? Ni liturujia, si ndio mchungaji? Lakini yaani liturujia ni nzuri, inafariji, lakini sio kila kitu kitakwenda. Nyingine atasubiri hapo, mzee anaenda motoni. Simama kwa miguu yako. Nikumbushe, kesho tutakuwa na ibada.